Na hapo media mmefanya mambo yenu bana. Kuna mambo mingi mmeandika ati oh, mimi have done so this and this.
Mambo gani?
Na, in fact, wewe ndio unafaa uniambie ni nini juu you've got the clue.
Doctor, wacha hebu good.
Yeah.
Let me ask you something. Unajua Bwana Chris?
Bwana Chris, oh, Bwana Chris, I know the guy.
How do you know him?
I've been a long time family doctor. Nimekuwa nikifanya kazi na wao sana.
How did you manage to... Do you have an affair with his wife?
An affair, what do you mean an affair? Vile unaniona tu hivi nakaa tu mtu wa kunyemelea mabibi za wenyewe ama what do you mean?
Kwani kiti imewaka moto?
Huyu Chris ni nani kwanza?
Kiti imewaka moto?
Huyu Chris ni nani? Ni nani huyu Chris? Juu mimi nashangaa ni Chris yupi huyu na I'm linked to.
Na wewe umekuwa long. Yes. Hello my True K fraternity. Thank you so much for tuning in once again. This is Director J. Kama kawaida huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Wow. Imekuwa another wonderful and beautiful day ambayo God ameweza kutubless kufika hapa tulipofika ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Mbona tusiseme asante? I mean, tunasemanga asante. Asante. Twasema asante kwako wewe. Anyway, so leo guys, we have a very wonderful guest ambaye this guy is famous, man. This guy is very famous. The doctor with 7 strokes. Yani mjamaa wa mitulinga. Karibu sana bwana Mitulinga. Mtu alikuchapa shot 7. Ni wewe sasa. Karibu sana kwa show.
Sasa maneno kai hiyo unaongea hata sioni kama naweza hata kusalimia. I'm even just I'm getting these words for the first time. Hizi ni mambo gani?
Dr. Maxwell Waithaka.
No, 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 no. That's my name, lakini don't use it kuniharibia jina huko nje. Mnaniharibia jina sana. Hata in fact, is this the studio that has been faking things out there?
Faking what?
Unajua kuna mambo ingine inaendelea hapa nje hata kwa mitandao na nasikia Dr. Maxwell ama mmelipwa kuniharibia jina?
Tumelipwa na nani?
Hii ni kazi gani inaendelea hapa? Ama umelipwa? Kama ushalipwa ni sawa. Juu this is our work. In fact najua tu ni kazi yenu tu. Hao watu wa mitandao hao mko na tabia mbaya sana. Nyinyi tu ni kuamka tu kila siku ama siku tu hivi vile mnafikiria mnaanza kuandika maneno mengi kwa magazeti, mara mitandao ati for the sake of money. Hiyo ndio kazi yenu.
Mbona daktari uko moto sana? Nini mbaya?
Lazima nikuwe moto juu mambo mingi imefanyika hapa nje hata yenye nashindwa kufikiria tu ni mimi kweli ama ni nani. Daktari, who else can be Dr. Maxwell Waithaka?
Long, long sijui doctor.
No, I've been for a long time, like 5 years I've been knowing them. Yeah.
Then you're asking who?
Who is this Chris? Then analeta aje hizi issue mingi za ati mimi nimelala na bibi yake, I don't know what. Do you have the even time for that?
Oh.
Unaangalia daktari ako na masaa ya kukimbia kimbia na wanawake. Mimi niko na kazi yangu. Nafaa kukua pale hospitalini nasaidia watu.
Nasikia kwanza uko na masaa mingi sana kulingana na vile nasikia.
Masaa mingi ya kufanya kazi. No, no, I didn't mean that. Ama is this your way? Ama uko njia gani hii? Sielewi.
Daktari, kwani kizungu imepotea?
Sielewi, sielewi.
Ni nini una?
Si kizungu imepotea.
Are you
Hapa hatuko shule mambo no, hiyo mambo imefanyika imefanya sana nini hata nichanganyikiwe juu sitaki hata mimi I've got my own family.
the real doctor? Kwa sababu
Ikipata maneno kama hii itakuwaje? Juu sitaki vitu kama hizo kabisa. Mimi ni daktari na najua kitu nafanya. Do you think it's so good kuniharibia jina? Ama hii maneno nadhani ilitoka kwa hii studio. Yeah, these shows ndio zinaleta mambo kama hiyo. Kama wewe uko na information gani? Sijui uko na information gani kwa sahihi.
Kuhusu nini?
Kuniita on a public show kuniambia ati oh, daktari amefanya hivi hivi.
Nataka nikuulize kitu kwa sababu sikuelewi.
Hata mimi nataka ufanye unielewe. Sijui.
Why are you here?
Si wewe ndio umeniita kuniuliza?
No, I did not call you. I asked you.
I got a call in the morning kuniambia ati nafaa niingie show nielezee maneno.
So nikuulize, how far ama unajuana aje na mke wa Chris?
Mke wa Chris amekuwa like kuna vile mimba yake ya kwanza mimi ndio nilimzalisha in fact.
Ah, wewe ulimpea mimba?
Si kumzalisha, nilimzalisha. Kwani hujui kazi ya daktari ni kuzalisha?
Ah, wewe ndo uli nini? Wewe ndo uli, okay. Sasa ndo maybe na understand. Wewe ndo uli nini?
I gave birth to her, to the
Swali simple, a very simple question. Wewe ndo ulizalisha mke wa Chris, mtoto wake wa kwanza.
mtoto wake wa kwanza.
Na about the story of kulala na yeye,
That's even a fake story. I can't explain about that. Unaniambia ati kulala na bibi ya Chris.
ni nini unakasirika daktari?
Siwezi lala na bibi ya Chris mimi. Niko na heshima sana na hiyo familia. Siwezi hata fikiria ati kulala na bibi yake.
Hujawahi?
Sasa mimi, the whole doctor, mimi ni mtu mkubwa sana na sifai hata kufanya vitu kama hivi.
Unajua sisi tulisoma tu message.
Nimekuwa nikiwafanyia kazi, si ati kulala na bibi yake. Hiyo kuniharibia jina sana. Sasa hiyo mambo yote inafanyika haya ama imeshasemwa hapo kwa even the public knows about it.
What does the public knows about it?
Inajua ati mimi nimelala na bibi ya Chris.
Is it not true?
No, those are even malicious lies. I can just say so. Juu it means that kuna mtu anataka kunitarnish my name, aniharibie na hata kazi yangu ishe. Juu how can you sleep with your client?
Hujailala na client?
Ah, no, I can't sleep with my client. Ni mimi niko na respect yangu. Mimi ni mtu mkubwa sana. Daktari, the whole doctor, nilienda university for 5 years na masters bado nilienda 6 years just to sleep with my clients. Mimi hata ni mtu nafaa niende India kufanya masurgery. Si ati kukimbizana hapa na cheap clients. Hiyo ni kazi yangu. Yeah.
So you are trying to mean that you did not do anything with it?
Hakuna na mtu kama huyo mwenye alifanya hivyo. In fact nafaa ni hata nimfungulie charges. Juu I'll sue.
Umsu?
Inabidi ni sue. Juu siwezi tulia hivi ati niko tu vizuri ati naharibiwa jina. Hiyo ni maneno mbaya hiyo.
Okay.
In fact nimekasirika sana.
Just a quick question, if I may ask you. Mr. Who?
Mr. Maxwell Waithaka.
Yes, Mr. Maxwell Waithaka.
Yeah.
What happened? How, okay. Ili happen aje? Wacha hata mimi nitumie Kiswahili. Ili happen aje namba zako zikapatikana kwa simu ya mke wa Chris, mkiitashana na mkisema vile huwa mnapeana?
Namba zangu. Ah, no. Mtu anaweza edit message. Ama you don't know these things to happen. Nowadays mtu anaweza amua kuwekelea maneno yenye iko. Na hizo chats zinaonekana tu na hiyo ni uongo kabisa. Hizo ni claim, those are even just petty claims.
So
Kusema ati I was just conversation with the lady. Hiyo ni uongo kabisa. Siwezi kubali maneno kama hiyo. Hiyo ni uongo na ni uongo kabisa. Mimi kama daktari hivi ni nasikia vibaya sana. Unaweza sikia vizuri ati ukiharibiwa jina. Si uko na kazi yako? Unaweza sikia aje, si ni kazi yako kuingia online hivi na kufanya mambo yako.
Hii ni kazi yangu.
Mimi siwezi penda ati kazi yangu. There are so many people depending on me for my services. Sasa lazima mimi ni kuwe na etiquette. Yeah.
You mean that unaekelewa?
Naekelewa hiyo maneno hiyo mbaya sana.
According to the case ambayo nimekuwa hapa na bwana Chris na amesema asha kuripoti tayari. Mshapelekana already mbele, amekuripoti kwa police station.
Yeah, let us meet in the court. I'll be there with my lawyer. Juu hiyo maneno, even I'm just ready. Juu nimesikia vizuri sana ameripot. Na mimi sasa I want to press my own charges.
Okay, let's excuse that part of you sleeping with Chris's wife. Now let's enter to the main topic.
Which is the main topic?
Did you combine with Chris's wife in order to kill him for his properties?
What do you mean?
Stop pretending unashtuka. Put your nini hapa down.
Hii ni kitu ya kwanza nimesikia kutoka kwako. Lazima nisuke hii familia kwani inataka maneno gani? Mara inaniandama ati mimi nimelala na bibi yake, mara nataka kumuua. Kwani huyo bwana Chris ni nani huyo? Ako na powers gani ama yeye ni nani? Nataka hivi kumuona. Juu hii maneno inakaa mbaya sana. Daktari mzima kama mimi. Eh? Daktari mzima mimi kama mimi hivi. Hebu niangalie tu. Unadhani mimi mtu rahisi hivyo? Daktari mzima. Naweza kudunga sindano hapo sahi.
Na nifanye nini?
Si ulale.
Sasa nikuulize bwana daktari, nimekuuliza swali. Did you join hands with Chris's wife?
Hiyo ni uongo. Haiwezi kuwa ukweli. Ama you want to convict me into this? Hiyo ndio aim yako kabisa.
I wonder why you're not yet arrested because
No, how can I be arrested and I'm not yet guilty? Daktari kama mimi hivi kusema ati I had a plan to kill the husband. Ndio nifanye nini? Ndio nibaki na huyu mwanamke?
of course that was one of the reasons.
No, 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 no. I cannot. Siwezi kubali kitu kama hiyo bana. Eh?
Secondly,
Huwezi sema kitu kama hiyo. Uko na proof gani tena?
just sit down. Just sit down.
Uko na proof gani ati mimi nilikuwa nataka nimuue nibaki na yeye?
Mr. Sir, you are so, mbona uko so mad?
No, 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 no. Lazima nisikie mbaya, lazima nisikie mbaya. In fact nimesikia mbaya sana. Kwanza wewe ni nani wewe? Unaniuliza maswali mingi kama nani? Are you the husband? Wewe ni bwana ya huyo, wewe ni bibi ya ama wewe ni bwana yake? Nimesikia mbaya sana.
Thank you. Now from that tunaweza ongea tena. Why don't you just compose yourself and talk like a doctor? If at all you're a professional doctor indeed.
Unajua kitu, the first thing kitu imefanya inaenda juu sana.
Listen, Mr. Sir,
Mnaniweka kwa maneno yenye mimi nafaa nishughulike na wagonjwa, si mambo ya kushughulika na kesi. Mimi si hizi kesi zote mnaniwekea hapa sijui. Mimi nafaa nifanye kazi yangu. Why should I not be furious about it?
You might be according to the way you do. You know, everybody ako allowed kukasirika venye anataka. But in this case, don't you understand, bro, you're ruining someone's life by doing whatever you did.
They are also using my name.
No, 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 no.
They are also using my name. I'm a very respected doctor in this society.
If at all you are the Mr. Doctor, no, listen, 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 sir.
I'm a very well respected doctor.
I've not seen your picture to confirm or your ID card to confirm that you are the real doctor.
I'm qualified.
Ambaye,
In fact, I'm qualified. I'll show you too.
will you give me a minute to talk?
Okay, you can talk.
Mister, you see, I can call you a stupid person. Not because you're, not because nakutusi, not because nakutusi, but because you're not listening.
No, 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 I'm learned. I'm learned. How can I listen to claims?
You're not getting the content. You're not getting the idea.
Claims. These are own claims.
Listen, mister, in this case here, the problem, it is you. You're the one bringing stories and problems to yourself. Because let me ask you something. How did your number get to appear to Chris's wife?
I have told you people can edit to make you look bad.
People can edit. No, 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 no. The next question is, who has edited your number to be there? And how comes the edited video, which, no, not video, the audio, which is in Chris's wife, has your voice?
Make me understand that because I don't know. I really don't know.
Okay, oh, okay, let me put it in a simple way. Tulikuwa na simu ya Chris na ya bibi yake. Wewe uko na voice note umetumia bibi yake pale, ukimwambia vile ni mrembo, ukimwambia vile unamdunga kumdunga, the way you love the bigger part of it.
With my voice?
No, with Dr. Maxwell's voice. I don't know whether you are the one, but
No, siku hizi kuna kitu watu wanaita AI. People can just imitate your voice and put you out in so many things, wanakuwekea maneno. Even you, I think you somebody who knows about these things.
I might know.
I might not. So, sir, what brought you here?
Kitu imenileta hapa ni kusikia hii maneno yote. Kwanza this show imeleta mambo mingi, hata siwezi lala. I've been getting so many calls ati mimi nafanya, mimi ni kadinya, mimi ni daktari.
Wewe ni Kadinya.
Sasa I'm not a doctor, a whole doctor of my caliber.
Aren't you one?
I cannot be somebody who can be a pornographic actor. I cannot be such a kind.
No, who said you're a pornographic actor here? Who said so here?
Because it seems to be so.
No, you might be actually. You might be an actor somewhere.
I'm a doctor, not a pornographic doctor who acts so many things with clients.
Okay, if at all you're saying that you're innocent,
I'm innocent. Yeah, I can prove that in the court of law.
bring your phone. We sanitize it to confirm whether you're true colors.
My phone.
Yes.
I don't have my phone. I didn't carry my phone. I left it in my car.
You're just being. Let me ask you a doctor. Old doctor, why are you lying, man?
I'm not lying. I'm saying that.
Everybody can see you're lying, man.
Which truth do you have to say that I did so?
Oh my God.
Even if you can say that
So you are the doctor that Mr. Chris believed to be the doctor for a while.
I want to meet that with that Chris. I want to know you, why is he bringing so many things to tarnish my name? What is his main name? I don't know.
What is his main aim?
Yeah.
I don't know too, but you are the culprit to ask that question. What is your main aim? Because according to the messages and everything that we found in Chris's wife, listen, sir, according to the evidence that we have, you are confidently the one who sent goons to attack Mr.
Hii maneno ni uongo. Hii maneno ni uongo bana.
Chris. But God's will, listen, but by God's will, Mister, what are you trying to do?
Which other evidence? Do you have any evidence? Do you have any evidence? I sent goons. Do you have any evidence? Do you have any evidence to say No, I can just kill you here.
Mister, wewe, tutakosana.
I can just kill you here. Do you know that?
Tutakosana. Tutakosana.
Mimi ni daktari lakini siwezi taka maneno kama hiyo bwana.
Get your hands off me, my friend.
How sure you hizi ndio you want to tarnish my name?
And let me warn you.
No.
Let me warn you in this.
That's also my last warning to you.
Let me warn you.
That's my last warning to you.
If you try that again, if you try that again, I won't care whether you're a doctor or
Don't try it. Don't even try it. Me too, I won't care if somebody is so much respect in the public. I can't even care even I'm in your studio.
you're just, you're being stupid in this.
I can't even care.
Actually, I would like to go and
This is something that is facing me. It's facing me.
I would like to see.
Why can't I be mad? It's just facing me.
I would really like to know the teacher or the whatever alikupatia dini ya udaktari. You don't even look, you cannot even
Mimi niliqualify bwana. Mimi niliqualify. Niliwekewa gutu.
do anything.
A graduation gown.
Yeah.
Yeah.
And what are you laughing?
I'm laughing because you're saying that I'm not qualified. I'm amused.
Yeah.
I see you trying to make me feel inferior. Yeah. And I'm super great.
Okay. Are you great as you claim?
I'm a great man.
Okay. That's okay. No problem. Mr. Great Man, what do you want after now?
I want to meet that Chris to explain to me what is all this bullshit I'm hearing. Mimi naweza lala na bibi yake bana. Huu ni bibi ya kulala naye. Wewe vile unamjua ni bibi ya kulala naye.
Guys, I don't trust this guy, whether he's a doctor or
I'm a doctor, I'm a qualified doctor bana.
Ama you're just one of the goons.
No.
Eh?
Hata hao watu wananijua. They respect me a lot.
Who respects you?
These people who are just watching.
Who knows that you're watching? Who knows?
Au umeniweka hapa kuniweka watu wajue maneno mingi yenye si ukweli.
Okay, Mr.
Hii ni uongo.
Daktari, if at all you believe, you say, I don't even trust this guy. I don't know whether he's the doctor.
No.
And actually, if you are, I have to confirm you are.
But unafanya nani kazi? Unafanya nani kazi wewe?
Mimi. Me I work with.
Juu naona ni kama kuna mtu ama you work with along with that Chris, unamfanyia kazi.
Maybe.
Yeye ndiye amekwambia fanya hivi fanya hivi uharibie daktari jina.
Is there any problem? Is there any problem me working with him?
Huyo kama ameshindwa kulisha bibi yake, huyu bibi yake atalilishwa hapa, atakongewa hapa nje.
Wewe umemgongea?
Nigonge bibi ya daktari anakaa kugongewa? Huyu ni mtu wa kugonga kweli? Ah, huyo huwezi gonga huyo. Ama ushagonga?
Mimi sijui, wewe ndo unajua.
Ni kama mnajuana vizuri. Mnafanya kazi hii kazi yenu ni kama iko pamoja hivi, kuna vile Chris anakutumika pia na bibi yake anakutumika.
Bwana daktari.
Uchunge sana usiingie mambo yao.
Bwana daktari, listen. As long as I want to listen to you, I also want, as long as I want to understand you, I also want you to understand one thing.
Make me understand that. Hii maneno mbaya sana. Sijafurahia in fact. Sijafurahia.
Let me confirm with Chris and tell him you are here.
Hata yeye anafaa kukuja hapa saa hii. Anafaa kuje. Anieleze hata mimi nisikie ni maneno gani hiyo.
Me, I'm not going to call him here.
I'll call my lawyer. In fact, tunafaa tuende immediately holiday ikiisha hivi. Tunaenda court kesho.
I'm not going to call him here, but I'm going.
The good thing ameenda kusema ati mimi ndio niliplan the death. Mimi naweza ua mtu kweli? Kazi yangu ni kuua mtu? Mimi ni daktari bwana.
Wewe ndio ulifanya watoto wake wakuwe raped, mtoto wake akuwe raped.
Maneno kama hiyo ni uongo sana. Na nikiekelewa maneno kama hiyo, hao watu wanataka kunimwagia unga bwana. Mimi ni daktari. Daktari Maxwell, people know me a lot and they do respect me. Siwezi taka maneno kama hiyo. Hebu pigie huyo bwana Chris simu bwana.
Tulia. Malaika, nakupenda malaika. Hello, sir. Hey, good evening. Eh?
Ati bwana Chris.
Aha. Yeah. This Mr. Whatever. Unaitwa nani wewe?
Dr. Maxwell Waithaka.
Mr. Dr. Maxwell Waithaka. Amefika hapa kwa studio yangu na nasema anataka kuongea na wewe. I know I'm not going to call you here, but if you feel like you have any business with him, he is around here. Yeah, it's up to you to make the choice. I cannot force you to be here. And actually, the way the guy is behaving, I don't actually think whether this guy owns a doctorate certificate or any diploma or degree.
Unasema unajaribu kusema nini bwana?
I don't think so, sir.
No. Si nimekwambia mnafanya kazi mnafanya kazi pamoja na yeye.
Is he a slim guy according to... He said you are a family.
No, I'm a doctor bwana.
Well, mister, are you going to give me time to talk to the Chris?
Mimi ni daktari. Daktari lazima akuwe so upright. I'm upright. Mimi niko na akili zangu bwana.
Unamsikia?
Si hamwezi niweka kwa maneno mingi hivyo. Hiyo maneno mnajaribu hiyo hamwezi. Mimi in fact meet me in the court of law. Nipate huko bwana. Sitaki maneno kama hizo wewe. Wewe bwana Chris. Bwana Chris. Nakwambia hivyo. Usijaribu sana, si unanijua daktari ni nani wewe? Usijaribu ile mchezo ulikuwa unafanya hii hapo mbeleni. This time I won't let you go through with it. Siwezi taka wewe. Unasikia? Ati mimi ni nani na bibi yako? Unadhani nimekuwa nikiwafanyia kazi my intentions was to just to sleep with your wife? Hapana, hapana. Meet me in court. Ama kwanza unafaa kuja hapa wewe uniambie. Sina time yako wewe.
Bwana daktari. I'm laughing because I don't understand who gave this guy, this stupid idiot here, a certificate of a doctorate. Nini.
I'm a doctor bana.
Anyway, are you around?
Usijaribu
Okay. Avail yourself and I'll appreciate a lot, sir.
kusema ati mimi si daktari.
Thank you, thank you.
Mimi ni daktari bwana, hata hii serikali inanijua. Nimefanyia serikali kazi sana.
Okay. Wow. Doctor.
Yes.
I respect them. Doctor.
Mimi ni daktari.
Yeah. Mister, just have a seat. Yeah? There's no need of Mambo mingi ya kelele mingi.
Unanitisha documents zangu, kwani hapa niko shule? Nilishamaliza shule kitambo bwana.
You just bring your ID to prove that you're a doctor, nothing big.
I'm a qualified doctor bwana.
Then just give. Anyway, no problem.
Sasa documents hapa ulikuja ku
No, you called Mr. Chris, right? Chris said that he is on his way to here, okay?
Yeah, I want to see that thing. Yeah, acha akuje.
Let's give him time. He will be here, okay?
Yeah.
Yeah, they were here earlier before now.
Alafu na wewe ni kama umelipwa. Unataka kujua kila kitu imeendelea. Daktari alifanya nini?
Daktari alifanya nini? Alifanya nini?
Eh.
Let me ask you something. Hiyo daktari, nilisikia wewe ni hatari kwa kupiga kitu sana. Eh?
Mimi kazi yangu tu ndio inaweza onekana.
Eh.
Kazi yangu is so straight.
Labda kazi yako ni hiyo tu moja. Huyu maybe this guy is just a mercenary on the pussy side.
Kazi yangu ni safi. Kazi yangu ni safi bwana.
Anyway, no problem. You just be the way you want to be. No problem. You're welcomed here. This is True K TV. We always appreciate our guests. No problem. Feel at home, okay?
Yeah.
But you know one thing, Bwana Chris akifika hapa mtajakabidhiana kinyinyi, sawa?
In fact, that's the thing I want.
Okay.
Mimi pia nikuwe sawa nikienda hata huko hivyo kazi yangu ni nikuwe sure aje hakuna mtu ananijua vibaya.
Okay.
Yeah.
Thank you. Thank you. Just director, muonesha mahali atatulia ama utaenda alafu rudi.
Sichukue wakati wangu sana juu masaa yangu ya kazi iko karibu kufika.
Haya, just go make some few calls outside there. Nisaidie na mic yangu. Go make some few calls when unataka beef, take time, then I'll call you, okay?
Okay, I'll take my time. Yeah. Na hii kazi nataka nijue nani amekulipa juu ni kama unamfanyia kazi.
Nani ananilipa tena?
Unafanyia Bwana Chris kazi.
Bwana Waithaka. Thank you so much, my people. I really don't understand or trust this guy, but in this case, I have to say thank you so much for being wonderful and beautiful clients and fans of mine. Be blessed and